Pale mara kwanza hilo swali niulizwa. Najaribugi sana, unajua unapopataga nafasi ya kuwa na kampuni au nini, najaribu sana kuconvince pia. Mimi naiongelea sekta yangu ambayo ni mziki na kwenye labda fashion na vitu kama hivyo. Kwa najaribugi sana napopataga nafasi ni kuambia bwana, jamani, tunajua nyie uwezo mnao, mnaweza mkafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Inawezekana labda watu ambao labda mnawakutaga sometimes, unajua mziki sasa hivi tunashukuru Mungu ushaanza kuheshimika na kufika sehemu mtu anajua kabisa kumbe hichi ni kitu serious. Viongozi wakubwa, hata marais wa nchi unakuta huko na msanii na anaalikwa msanii kama msanii kwenda kufanya kitu fulani. Kwa nafasi kama hiyo nimepata mimi kwa sababu niko mbele, naweza nikaja kuonana na watu ambao wako juu zaidi. Nikuambia tu Tanzania kama mimi mmeniona na kufanya kazi na nyinyi, Tanzania pia kuna watu ambao wana huo uwezo pia. Tanzania kuna watu ambao wanaweza kufanya pia kazi na nyinyi. Kwa hiyo ni wao, kwa hiyo hiyo mimi kupeleka tu hivyo wasanii sasa wenyewe, kwa sababu brand kama Hennessy wana vitu vyao. Umenielewa? Wana vitu vyao ambao wanaviangalia. It's a luxury classic global brand. Sasa lazima mtu ukitaka kujiposition uwe kwenye sehemu ambapo hata wao pia watakuona. They don't work with anybody. Kwa kama msanii una target yako, sio watu wa majaribio jaribio useme kwamba ah bwana mimi labda ni lazima uwe na misingi na vitu ambavyo unavifanya vinavyoendana na nini. Fuatilia maambasada wao wako vipi, fuatilia watu wanafanya nao kazi wako vipi, wanaangalia. Hata mimi ni mtu ambaye nimeonwa, sio kwamba labda nilisema bwana oh nataka nini, no. Ni mtu ambaye wameniona, wamenini, kuna vitu vyao wanavyoviangalia. So mimi kama mimi najaribugi kuambia bwana kuna sehemu there's a event labda tufanye, tukifanya hapa setup itakuwa sawa hivi na hivi, kwa sababu na hiyo nafasi ya kufanya hivyo. So wasanii wajaribu kujiposition sehemu ambayo inakuwa sawa, wajaribu kuangalia watu wanaofanya nao kazi kama wanahitaji pia. Lakini ni brand ambayo kama imeweza kufanya kazi na mimi, inaweza kufanya kazi na mtu yoyote pia kama atakuwa mtu sahihi kwao.
Okay.
Yeah.
Pale ulizungumzia kwamba Hennessy wanatumia mazao kama zabibu. Kule makao makuu ya nchi Dodoma, zabibu inalimwa sana, wagogo wanalima kule.
Yeah.
Kuna namna labda umewambia Hennessy kwamba kuna zabibu zinalimwa Dodoma kule, wakulima waweze kufaidika?
Yeah, nilisema hilo swali pale liliulizwa, nilimwambia sisi kwetu kule kuna nini, lakini wao inavyoonekana na jamaa niambia kwamba wamejitosheleza kwa sababu huo mji ambao upo wapo unaitwa Cognac una wakulima zaidi hata ya laki na kitu, yani they have a lot of mashamba, yani mashamba makubwa, acres za mashamba kubwa. Kwa ni watu ambao wamejitosheleza, na bahati nzuri wenzetu, najua hata sasa hivi si Tanzania tuko kwenye sehemu nzuri sana, na shout out kwa serikali yetu kwamba wakulima sasa hivi wana vitendea kazi bora zaidi, lakini wale wenzetu wameanza miaka na miaka. Kama sasa hivi litakuja labda trekta au mashine ya kumwagilizia maji juu, basi wao walikuwa nayo miaka 20 au 15 nyuma. Kwa hiyo tuna kitu ambacho sasa hivi wanacho. Nakumbuka kuna kitu kimoja nilikuwa ya kitu kinachokata majani na kupalilia mashamba. Nakumbuka ile trip ya kwanza nilienda, nilishoot hicho kitu. Nadhani kama nitapata nafasi naweza nikawatumia hata mkakinini. Ilikuwa ni robot. Shamba lina heka zaidi ya 3,000, 4,000. It's a big big place.
Yes.
Lakini ile robot ina sense, smart robot ambayo inapita kwenye zile nini, inatoatoa manyasi, inasafisha, inaweza ikatembea yani yenyewe tu, yani inazunguka mule shamba. Sio mtu wala sio mtu ana drive gari, no, ile inasetiwa mashamba yako kwa vipimo, yana barabara yake, ile inapita kwenye yale mashamba na kupalilia na kila kitu.
Bwana. Okay.
Hizo ni technology ambayo nadhani sijui kama hapa tunayo, lakini wale wenzetu wametuzidi kitu kama hicho. Kwa watu kama almost 2 years ni nyuma sana, lakini ilikuwa ni muda sio sahihi, na mimi nilikuwa nafanya album yangu, ni mtu ambaye nilikuwa naye sometimes hata studio tuko wote, tuna record, tuna nini, tuko wote. Kwa hiyo haija kuni affect, na bahati nzuri mimi ninapochaguaga kuwa na mtu ni lazima ajue kazi yangu, lazima ajue nafanya nini, na lazima yeye pia awe mmoja wa motivator wa kazi yangu. Kwa hiyo kama atakuwa ni mtu ambaye ananirudisha nyuma, anafanya vitu haviko sawa, sidhani kama tunaweza tukawa nini. Kwa hiyo nashukuru Mungu, wengi wao ambao inatokea tunaendana hivyo vitu pia wanakuwa wanafurahia na wanapenda. Kwa hiyo mimi kwangu binafsi hainisumbui kabisa.
Ni kweli kwamba kuna nyimbo tatu kwenye albamu yako umemwimbia yeye tu?
No way. Nyimbo nyingi sana huaga mimi, nyimbo zangu nyingi za mapenzi huaga naimbaga kwa kila mtu. Most ni idea za watu wengine, vitu vinavyoendelea. For everybody, inaweza kuwa kwako, kwa ndio maana huwezi kuta mara chache sana unakuta nyimbo nataja jina. Labda nakupenda Hadija au nakupenda nani, nakupenda nani, you understand? Kwa hiyo huaga naimbaga nyimbo kwa watu. Sometimes, lakini kwa sababu ni binadamu na niko kwenye mahusiano na niko kwenye kitu kama hicho ambacho kinatokea, idea sometimes inagongana, kuna baadhi ya vitu na kwa feelings unaweka hivyo, lakini sijawahi kusema kwamba huu wimbo na uandika especially kwenye hii album yangu.
Na anatokea nchi gani shemeji yetu sasa?
Tanzania.
Tetesi za kwamba ni Mnyarwanda ni kwamba hujaona peace hapa mjini.
Ile jina lile Bujulu.
Da, nadhani hiyo baadaye huko mbele mwenyewe labda, lakini nitakuja kuongea zaidi, unajua yani mwenyewe atapata nafasi. Kuna siku nitampata, nitamuuliza maswali.
Hayupo ndani hapo.
Hayupo.
Kuna mtu ana swali ya
Yeah, mimi na swali.